Hatari kwa kiongozi anayetumia nafasi ya mbunge. Mheshimiwa Spika, katika kumhoji shahidi, kama kamati ilitaka kufahamu iwapo shahidi anaziona changamoto zinazotokana na kauli zake, ikiwemo kudhalilisha bunge na wabunge pamoja na kuleta migongano kati ya serikali, bunge na wananchi. Shahidi huyo alijibu kwamba yeye hajutii kauli zake na kwamba ataendelea kutoa kauli za kusisitiza kwamba anachokieleza ndio ukweli. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kujibu hoja hizo, ilijielekeza katika kujibu hoja nyingine kwamba je, kauli hizo zinakiuka kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza 26D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296 toleo la 2020 na kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, kamati imejiridhisha kuwa kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima zinadhalilisha nafasi ya mbunge, zinashusha heshima ya bunge, wabunge na viongozi, zinachonganisha mhimili wa bunge dhidi ya mhimili wa serikali, serikali na wananchi na bunge na wananchi. Mheshimiwa Spika, vile vile kauli hizo zinaonyesha dharau na kushusha heshima ya bunge, shughuli za bunge na uongozi wa bunge. Kwa mantiki hiyo, kauli hizo zinakiuka kifungu cha 26D na E ambacho kinamzuia mtu yoyote kudharau, kudhalilisha, kushusha hadhi na heshima ya bunge, shughuli za bunge au mtu yoyote anaendesha shughuli hizo. Mheshimiwa Spika, kamati itafakari na kupima kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima iwapo zinakiuka kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za Bunge inaweka masharti kuhusu utovu wa nidhamu uliokithiri. Kamati ilitafakari kauli zifuatazo zililenga bunge na zinazoilenga serikali, na nukuu kutoka kwenye kauli za Mheshimiwa Josephat Gwajima kama ifuatavyo: mimi nikisema imeisha kuwa. Bahati nzuri niko kule bungeni, nasema humu, nasema na kule, nasema nje, nasema na ndani, nasema juu ya paa, popote nafyatua mtu mjengoni, namfyatua mtu nje, hakuna msamaha. Mheshimiwa Spika, bunge linaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria na kanuni, ambapo kiongozi wake ni wewe Mheshimiwa Spika. Kitendo cha Mheshimiwa Josephat Gwajima kutoa kauli zinazoonesha kuwa hakuna wa kumzuia na kwamba wakati wowote atatoa kauli anazotaka kwa maneno kwamba nikisema imeisha kuwa, ni utovu wa nidhamu uliokithiri kwa nafasi yake kama mbunge na kiongozi katika taifa ambaye hapaswi kuongozwa na sheria za uongozi wake. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Josephat Gwajima alishindwa kuthibitisha kauli zake na wala hakuwa na kielelezo chochote cha kauli zake licha kuaminisha umma kuwa anao ushahidi. Naomba nirudie sehemu hiyo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Josephat Gwajima alishindwa kuthibitisha kauli zake na wala hakuwa na kielelezo chochote cha kauli zake licha ya kuaminisha umma kuwa anao ushahidi. Shahidi huyu alisema uongo kwa kuwaaminisha watu kwamba chanjo pekee iliyoingizwa nchini ni Johnson Johnson na kwa chanjo kutoka China haijaingizwa nchini. Kamati ilibaini chanjo zaidi ya Johnson Johnson zipo nchini ambazo chanjo toka China zipo Zanzibar. Vile vile swala la viongozi kupewa rushwa hakutoa ushahidi wowote. Mheshimiwa Spika, vitendo hivyo vinakiuka kifungu cha 26D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge. Vile vile kauli hizo zinaonesha utovu wa nidhamu uliokithiri chini ya kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, kamati kwa kauli moja ilimtia hatiani Mheshimiwa Josephat Gwajima.
Mheshimiwa Spika, baada ya kutafakari kauli zilizotolewa na ushahidi mbele ya kamati pamoja na vifungu vya sheria vinavyozuia vitendo alivyovifanya na kujiridhisha, kamati ilijielekeza katika kujibu hoja kuhusu hatua za kisheria zinazopaswa kuchukuliwa dhidi yake. Mheshimiwa Spika, kuhusu adhabu kwa kosa la utovu wa nidhamu uliokithiri, kamati ilijielekeza katika kanuni ya 85(3) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Kanuni hii inaweka adhabu kwa mbunge anayekiuka kanuni hii kuwa ni asihudhurie mikutano ya bunge mfululizo isiyopungua miwili au isiyozidi mitatu. Kanuni inaeleza. Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka Bunge itashughulikia shauri hilo, na ikithibitika mbunge husika alitenda kosa, inaweza kushauri kwamba mbunge huyo asihudhurie mikutano mfululizo isiyopungua miwili au isiyozidi mitatu. Mheshimiwa Spika, pia tulienda kwenye mashauri ambayo yameshawahi kuamuliwa na bunge hili ambayo kauli zilitolewa ndani ya sehemu ya kuabudia. Tuliangalia pia shauri la Mheshimiwa Saidi Kubenea ambaye alikuwa mbunge katika bunge la 11, alitoa kauli za kudharau bunge akiwa kanisani. Kamati ilichunguza na kutoa mapendekezo kuhusu hatua za kuchukua. Mheshimiwa Spika, vitendo vya shahidi wakati wa usikilizaji wa shauri lake. Kamati ilifanya tathmini ya mwenendo na tabia ambazo shahidi alizionyesha mara alipofika kuhojiwa mbele ya kamati. Kamati ilishangazwa na vitendo alivyofanya na hivyo imeona kuwa ni shahidi ni mjeuri ambaye alileta dharau kwa kamati. Mheshimiwa Spika, tarehe 23 Agosti shahidi alifika mbele ya kamati. Alipokaribishwa kuketi kwenye kiti cha shahidi alikataa kwa kusema hawezi kukalia kiti hicho na akachukua kiti kingine. Kamati iliona sio shida ikamruhusu. Baada ya hapo kamati ilipomtaka azungumza alikataa kutumia kipaza sauti kilichokuwepo na kudai kibadilishwe. Kamati pia iliona ikidhi matakwa ya moyo wake ikambadilishia. Mheshimiwa Spika, kamati kama hiyo haitoshi, tarehe 25 Agosti 2021 shahidi alifika tena mbele ya kamati. Alipoitwa kuendelea kutoa ushahidi aliingia ndani ya ukumbi kama alivyotakiwa. Alipoelekezwa kuketi alikataa, akidai anapenda kuzungumza akiwa amesimama. Hata katika hili kamati iliona imvumilie. Mheshimiwa Spika, pamoja na vituko hivyo, ushahidi wa Mheshimiwa Josephat Gwajima hakutoa ushirikiano wa kuridhisha kwa sababu sehemu kubwa hakuwa akijibu maswali kama alivyoulizwa. Majibu yake kwa maswali hata yaliyokuwa ya kawaida, aling'ang'ania kueleza masuala ya imani yake na kusisitiza kuwa aliongea kama kiongozi wa kimataifa wa kanisa lake na hotuba zake zilisambaa duniani kote na sio Tanzania pekee. Zaidi ya hivyo, majibu yake yalijikita kwamba kamati haina mamlaka ya kuhoji mahubiri ya kanisani. Mheshimiwa Spika, kamati iliona kuwa shahidi hakuitendea haki kamati kwa vitendo alivyofanya. Kamati inaeleza hivyo kwa sababu shahidi anaelewa vyema utaratibu unaozingatiwa na kamati wakati wa kuendesha mashauri, kwa kuzingatia kuwa akiwa ni mjumbe wa kamati alikuwepo wakati kamati inapata mafunzo kuhusu masuala ya uendeshaji wa mashauri ya kamati. Imejiridhisha kuwa kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima zinadhalilisha nafasi ya mbunge, zinashusha heshima ya bunge, wabunge na viongozi, zinachonganisha mhimili wa bunge dhidi ya mhimili wa serikali, serikali na wananchi, na bunge na wananchi. Mheshimiwa Spika, vile vile kauli hizo zinaonyesha dharau na kushusha heshima ya bunge, shughuli za bunge na uongozi wa bunge. Kwa mantiki hiyo, kauli hizo zinakiuka kifungu cha 26D uliokithiri chini ya kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za bunge. Mheshimiwa Spika, kamati kwa kauli moja ilimtia hatiani Mheshimiwa Josephat Gwajima. Mheshimiwa Spika, baada ya kutafakari kauli zilizotolewa Na ushahidi mbele ya kamati pamoja na vifungu vya sheria vinavyozuia vitendo alivyovifanya na kujiridhisha, kamati ilijielekeza katika kujibu hoja kuhusu hatua za kisheria zinazopaswa kuchukuliwa dhidi yake. Mheshimiwa Spika, kuhusu adhabu kwa kosa la utovu wa nidhamu uliokithiri, kamati ilijielekeza katika kanuni ya 85(3) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Kanuni hii inaweka adhabu kwa mbunge anayekiuka kanuni hii kuwa ni asihudhurie mikutano ya bunge mfululizo isiyopungua miwili au isiyozidi mitatu. Kanuni sababu sehemu kubwa hakuwa akijibu maswali kama alivyoulizwa. Majibu yake kwa maswali hata yaliyokuwa ya kawaida, aling'ang'ania kueleza masuala ya imani yake na kusisitiza kuwa aliongea kama kiongozi wa kimataifa wa kanisa lake na hotuba zake zilisambaa duniani kote na sio Tanzania pekee. Zaidi ya hivyo, majibu yake yalijikita kwa shughuli zake. Na kwa kuwa mnamo tarehe 20 Agosti 21 Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, kwa mujibu wa kanuni ya 4 fasia ya kwanza a ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge, aliagiza kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ikutane ili kufanya uchunguzi wa kauli za Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima za kuvunja haki za Bunge, kudharau mamlaka ya Bunge na kugonganisha mihimili. Na kwa kuwa Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima kwa nyakati tofauti tarehe 25, tarehe 1, tarehe 8 na tarehe 10 kisha kufanya uamuzi kwa njia ya azimio la Bunge. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima apewe adhabu ya kutohudhuria mikutano ya Bunge miwili mfululizo isipokuwa siku ya mwisho ya isipokuwa samahani Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima apewe adhabu ya kutohudhuria mikutano miwili mfululizo ya Bunge baada ya kupitisha kwa azimio hili. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Mwenyekiti, endelea na utaratibu. Kama unasaidiwa au unaendelea mwenyewe, mtatuongoza.